Iko na ofa mpya ya Credo Double Double. Twanga *444*0#. Chagua ofa yako uongee mara mbili zaidi kwa network yoyote. Si hapo Safaricom wako nawe kila wakati.
Karibu sana mpenzi msikilizaji, ikiwa ni awamu ya tatu pale ukiwa na mzazi MC Brasho, inakuwa ni ujumbe kutoka pale Safaricom wanasema kwamba hivi sasa unapata fursa ya kupata ikiwa ni nyongeza ya airtime ya kupiga mawasiliano kwenye mitandao zote. Kama nilivyokueleza kwamba basi mpenzi msikilizaji, unapata kwamba leo kwenye suala letu ilikuwa ni unadhani ni kwa nini mtu anapaswa kuomba hela na unadhani ya kwamba dawa ya deni inakuwa ni nini? Maanake unapata ya kwamba labda uko na shida pale na unapata ya kwamba ugumu kidogo unapata pale ya kupata zile hela. Lazima labda umuombe mtu hela ndiposa ukaweze kufanyia labda zile mahitaji zako pale. Ndio maanake basi kwenye laini yetu siku ya leo tutakuwa nazungumza na watu wawili watatu pale ambao watakuwa wanatueleza ni kwa nini mtu anapaswa kuomba hela na unadhani dawa ya deni inakuwa ni nini pale, mpenzi msikilizaji. Labda nitaangalia mmoja pale kwenye laini ama wawili watatu ambao watakuwa wanatueleza maoni yao ni gani pale. Wacha tusikize kama atashika simu pale. Hello?
Hello?
Nakupigia simu kutoka Brasho FM 91.1. Unanisikiza ukiwa maeneo gani?
Nakusikiza nikiwa Kitale, brother.
Kitale wanasema namna gani? Maanake Kitale inakuwa ni kaunti ambayo inaongoza kwa upanzi zaidi.
Kweli sasa hivi wakulima wanapanda panda, mvua imenyesha nyesha, sasa tunatarajia wakulima hii mwaka ukulima utaenda vizuri, tutakuwa na mavuno mazuri.
Ehe. Kweli kabisa. Sasa sijui kulingana na wewe maoni yako ni gani kwenye swala letu kwenye siku ya leo? Maanake unapata ya kwamba tulikuwa tumeuliza kwamba unadhani ni kwa nini mtu anapaswa kuomba hela na unadhani dawa ya deni inakuwa ni nini pale, mpenzi msikilizaji?
Sasa mimi maoni yangu nasema watu kukopa, pengine mtu anataka kuanzisha biashara,
Ehe. Ehe. Ehe.
mtu pengine anataka kununua kitu ile kwa haraka na hana pesa ya kununua yote kamili.
Ehe. Ehe.
Na mtu anaweza kopa pia, pengine anataka kufurahisha mrembo.
Bado warembo wanafurahishwa na kukopa pia.
Kweli mrembo wako anataka kwenda out, hauna pesa, unakopa unampeleka out kidogo.
Ehe. Naam. Labda kulingana nawe basi unadhani dawa ya deni inakuwa ni nini? Maanake unapata ya kwamba labda mtu anaomba hela lakini inafika wakati ya kuregesha pale inakuwa ni shida.
Na deni bro ni kulipa.
Unasema ya kwamba dawa ya deni ni kulipa.
Kulipa bro.
Na yule basi ambaye anapata ugumu labda wakati wa kuregesha, labda amekuahidi siku fulani, anapaswa kufanyiwa kitu gani pale basi?
Sasa hapo inategemea na yeye, kama mnaongea na mnaelewana, unaweza mconsider, unaweza mpea time.
Ehe. Kumaanisha kwamba unaweza mpa muda.
Lakini kama ni mtu kuepaepa, unamuitia makarao.
Ehe. Unasema sasa serikali iingilie kati pale.
Serikali ingilie kati wamsaidie bro.
Asante sana. Labda tumpate mwingine pale kwenye laini ambayo atakuwa anatueleza maoni yake ni gani kwenye swala letu la unadhani dawa ya deni ni kufanya nini na ni kwa nini mtu anaweza kukopa hela ndiposa labda afanye shughuli zake. Ni kwa nini labda unadhani kulingana na maoni yako ni gani pale? Wacha tusikize kama hello.
Hello.
Nakupigia simu kutoka Brasho FM 91.1 FM. Na uhali gani lakini?
Niko mzima.
Unatusikiza ukiwa maeneo gani?
Narok County.
Narok County wanasema vipi lakini?
Baridi tu mvua.
Baridi kwa wingi pale.
Eh.
Labda ningependa kusikia maoni yako pale kwenye swala letu la siku ya leo, manake unapata ya kwamba tulikuwa tunauliza ya kwamba unadhani ni kwa nini mtu anakopa na labda dawa ya deni ni kufanya nini?
Aha. Okay, mtu akikopa
Ehe,
definitely ako na shida ya pesa.
ehe. Kumaanisha kwamba mtu akikopa hela kuna shida fulani labda angependa kutatua zile shida.
Akikopa ako na shida fulani anataka kutatua hapo hapo na anahitaji deni.
Ehe. Na labda wakati inafika wakati wa kulipa unapata ya kwamba labda yule mtu anapata shida kwa kulipa pale, labda alikuwa ameagiza siku fulani, na unapata ya kwamba ile siku ikifika, basi pale unapata ya kwamba inakuwa ni ugumu kulipa. Unadhani dawa ya deni basi ni nini?
Dawa ya deni ni kulipa. Asipolipa
Kumaanisha kwamba mtu akikopa ni lazima aregeshe zile hela, na labda asiporegesha basi inakuwa ni kitengo gani ambayo tunamweka pale?
lazima alipe. Hatawahi kopeshwa tena, hata akuwe na shida gani,
Hata akiwa na shida unasema ya kwamba sasa pale akiomba tena hakuna kumpa.
Pesa zake.
Asante sana kwa maoni yako basi, msikilizaji, ningependa tutakuwa nazungumza na wengine pale ambao watakuwa wanatueleza maoni yao ni gani. Maanake yule anasema ya kwamba pia dawa ya deni ni kulipa, na ukikosa kulipa basi pale unapata ya kwamba ukihitaji siku nyingine hautakuwa unapatiwa tena. Hata niangalie mwingine pale ambaye atazungumza.